Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya. Hongereni kwa maombi. Nataka niseme neno moja. Unajua, kwa mfano maombi yalikuwa yanaendelea hapa sasa hivi. Kuna watu hawakuwa wanaomba vizuri, yani wanaomba kwa kujitoa. Usiwe na matarajio sana kwamba nitaonana na mtumishi baadaye. Kumbe wakati unaomba hapa kuna wengine roho zinatoka zinawachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kwako inakuwa hivyo hivyo. Ni vile ambavyo unashindwa kuwa na ufahamu kwamba hivi ninavyokazana kuomba hapa nini kinatokea. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa leo kwa sehemu kubwa tutakwenda kufanya maombi. Tutakwenda kufanya maombi. Kuna maombi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo toka wiki iliyopita, maombi ya kuomba kurejeshewa, urejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nilikuwa nimefundisha wale walikuwa Jumatano, tulikuwa tunaendelea na haya maombi, lakini leo tunayahitimisha haya maombi, tunayahitimisha kwa pamoja, kwa maana ya wapo ambao tulikuwa tunakuja hapa katikati ya wiki ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano, tulikuwa tunakutana jioni na tunafanya maombi. Lakini sasa leo kwa sababu wengine hamkuwepo, itakuwa sio vizuri kusema kwamba sisi tuliofanya yale maombi basi tumemaliza. Hapana, leo tutahitimisha, na katika kuhitimisha kwetu leo tutahitimisha pia kwa maombi. Kwa hiyo ninaomba kila mmoja akae katika praying mode, ukae katika hali ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitafundisha some sections, nitafundisha kuna somo moja ambalo mwalimu ambaye ametoka kufundisha hapa amekwisha kufundisha na amegusia zaidi eneo la fikra. Fikra ni kitu tunaita mind kwa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini amefundisha vizuri kwa sababu nilikuwa nasikiliza baadhi ya vitu kule nje. Amefundisha vizuri sana. Kwa hiyo unaweza usielewe fikra ina uwezo gani wa kuharibiwa na inapoharibiwa matokeo yake ni nini. Sasa katika yale maombi ilikuwa tunazungumza kuomba kurejeshewa na ulinzi katika mambo yafuatayo. Moja ilikuwa ni afya. Afya ni eneo la msingi sana. Kwa hiyo katika maombi yetu tukasema tutaomba kwa ajili ya afya. Afya tunapozungumzia ni uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uzima ambao tunakuwa nao wote, na tunapokuwa na huu uzima ina maana tuna uwezo wa kufanya mambo yote na kuyatimiza mapenzi na makusudi ya nani? Ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa afya ni eneo moja, kwa sababu unapokosa uzima, unapoumwa, tukiwa unaumwa malaria tukikwambia kemea pepo, hutaweza. Kwa sababu gani? Mwili wako hauna huo uwezo wa kufanya hivyo, kwa sababu umeingia katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo unakuwa huna afya njema, unakuwa huna uzima ambao utakupa wewe kufanya vitu fulani. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe. Sasa tukasema tunapoomba habari ya uzima, kumbuka tunapozungumzia uzima ni uzima wa kwako wewe mwenyewe, sawa? Wewe kama wewe, lakini una wazazi wewe, sawa? Una wazazi, una ndugu, una marafiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna muda mwingine haya makundi yasipokuwa na yenyewe na uzima na afya njema kama wewe ulivyo navyo, kuna muda utakuta hamwezi kufanya vitu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna siku ulipanga mipango na rafiki yako, alafu ghafla yule rafiki yako anakuambia, bwana, mimi ninaumwa, siwezi kufanya kile tulichopanga, tuahirishe tufanye wiki ijayo. Lakini ile neno kufanya wiki ijayo maana yake linakuathiri wewe kwa position yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunapozungumza habari ya afya, kuna wazazi pia. Fahamu wazazi wana sehemu kubwa ya maisha yetu. Haleluya. Wale ambao hamna wazazi haimaanishi nafasi ile imeondoka. Mna walezi, mna watu wanaitwa walezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri sasa tunaposema tunakwenda kuombea afya, ina maana haya makundi pia ni vizuri kuyataja, kwa sababu unaweza ukawa huwaombei afya njema na uzima ndani yao, alafu wanapougua, kwa mfano baba akiugua au mama akiugua, unajikuta sasa unaanza kuingia gharama ya kuwatibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaingia nini? Gharama ya kuwatibu. Kama wanaumwa wakiwa Moshi, inabidi usafiri uende Moshi. Uende Moshi kufanya nini? Uende Moshi kwa ajili ya kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Unapofanya maombi kwa ajili ya wazazi, unapoombea afya njema, unapoombea uzima, maana yake ni nini? Maana yake unafanya provision ya wao kuendelea kuwa na uzima, kwa sababu yale maombi yao kuna muda yanafanya kazi na kuwatibu na kuwaponya. Maana yake anasema katika Biblia, ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kwa yale maombi yako unayatuma kwao, inakuwa ni kama umetuma neno la Mungu lenye kuokoa, lenye kuwaponya na kuwatoa katika magonjwa yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kuna muda tunaombea watu wanakuja hapa na magonjwa, tukiombea yale magonjwa yanatoka. Kwa nini yanatoka? Kwa nini unaponywa wale watu? Kwa sababu gani? Tumeomba. Haleluya. Sasa ungekuwa unakuja hapa unaumwa, alafu tunakuombea upone, au hatukuombei unarudi na ugonjwa wako. Unasema kanisa maana yake nini? Nguvu ya Mungu maana yake nini? Mungu anafanya nini katika maisha yangu? Na ndio maana ukija tunakubandikia mkono. Tukiombea ulikuwa unaumwa homa, ile homa inaondoka. Tunakuombea ulikuwa unaumwa tumbo, lile tumbo linapona. Tunakuombea ulikuwa na maumivu ya kichwa, kile kichwa kinafanyaje? Kinapona. Ni nini? Ni maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi yana sehemu kubwa sana kwa habari ya afya na uzima wetu. Sasa kuna mambo mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu, lakini katika hayo nitasema mambo machache. Kumbuka kitu kimoja nilisema katika ule mstari pale, hapa tuliongezea pia hata watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watumishi wako hapa, kuna watumishi wako hapa. Mimi ambaye nimesimama hapa mbele yenu, nikiwa ninaumwa sitaweza kusimama hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaweza kukuombea wewe. Kwa hiyo kama huna tabia ya kuombea watumishi kwa habari ya afya zao, maana yake yako mambo ambayo wewe watakapokuwa wamelala kwenye vitanda vyao, wewe utakuwa huyapati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hata watumishi sio kama na wenyewe wanakuwa hawaugui, wanaugua. Wanaugua sio kwa sababu hawana eti kwa sababu wao wana Mungu sana, haiko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Paulo aliumwa. Paulo naye alifanyaje? Aliumwa. Elisha naye aliumwa. Kuna watu wameumwa wengi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo magonjwa kuna muda mwingine Mungu anayatumia kama sehemu ya kutunyenyekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapokuwa ni yeye uaga hatupati mahangaiko kama ambavyo atayaleta shetani. Shetani akikuletea wewe ugonjwa, akipanda ugonjwa ndani yako utateseka sana, hata amani haitakuwepo. Sasa fahamu mambo machache kwamba unalo fungu katika kila uponyaji aliyofanya Yesu Kristo na kazi yake msalabani. Hiyo ni haki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa muda wote unapoumwa, muda wote unapojisikia vibaya, elewa kwamba wewe ni sehemu ya kila namna ya uponyaji aliyofanya Yesu kipindi yuko hapa katika ile miaka 33 aliyoishi hapa duniani. Wewe you are also a partaker of that healing. Wewe pia ni sehemu, ni mrithi wa ule uponyaji ambao Kristo Yesu aliufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo unapaswa kufahamu, lakini pia lazima ufahamu kwamba shetani ni chanzo cha magonjwa mengi yanayopata wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Magonjwa mengi ambayo yanawapata wanadamu leo, sehemu kubwa ni shetani, na shetani ana take advantage sometimes watu wanapokuwa wamekosa maarifa. Wanapokosa maarifa, yeye ana take advantage, na ndio maana unamwombea mtu hapa, alafu pepo linasema mimi ndio ugonjwa huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kawa ni kisukari, inaweza kawa ni nini, inaweza kawa ni HIV. Sio kila ugonjwa ni ugonjwa wa kibiolojia. Kuna magonjwa mengine yanapandwa, yanatengenezwa ndani ya watu. Kuna majini ambayo yanazalisha magonjwa ndani ya watu. Sasa ninaposema hivi, madaktari wakinisikiliza wanasema huyu mtumishi anapotosha watu. Why? Kwa sababu wao wana experience yao ya hospitalini na mimi nina experience yangu ya utumishi, ya kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yangu kwamba niweze kufungua watu. Na ndio maana kuna muda ukienda kwenye makanisa mengi ya healing unakuta kuna madaktari wanakopo pale kuelezea ule ugonjwa kwa kibiolojia, ule ugonjwa maana yake nini, lakini kuna namna ambayo hawawezi kuelezea kwa jinsi ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini unamwombea mtu jini linatoka linasema mimi ni ukimwi, alafu ukitoka ukimwambia nenda kapime HIV unakuta yuko negative. Kwa nini yuko negative? Maana yake ule ugonjwa haukuwa ugonjwa kama ugonjwa, ni kitu ambacho kilipandwa ndani ya mtu ili kuleta madhara ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi wako katika hilo kundi. Watu wengi sio kama wanauma magonjwa, wako hospitalini wamelala, sio kama wanaumwa magonjwa, wanaumwa lakini pia wamekosa nini? Wamekosa maarifa. Nilishawahi kumwombea mgonjwa mmoja wa HIV. Alikuwa amelala, yani nyumbani, amepelekwa hospitali, ameshindikana. Nilishawahi kuwasimulia hicho kitu hapa. Yani yule mgonjwa alikuwa ameshatoka vidonda mwili mzima.
Na mwili wake wote unatoa maji. Kwa hiyo hawezi kuvaa nguo, alikuwa anavaa kanga. Anajifunika kanga kwa sababu ile kanga ukibandua inatoka na ngozi. Nywele zake huku kote kulikuwa kuna vidonda. Sasa nimefika pale nikakuta wakati wa maombi mtumishi mwenzangu akaniambia, Gideon, muombee huyu dada. Sasa nilipomtazama nikasema huyu namgusa wapi? Alafu sio kwa nini nilifikiria kumgusa, sio kumwombea kwa mbali. Akili yangu ya kwanza ikaniambia mguse. Sasa nikamwangalia na vidonda, kichwa chote kinatoa, hizi nywele zimesonzoka, yani kuna vidonda kwenye kichwa. Alafu nikajikuta tu sikuogopa, nikakuta tu nimeshika mkono nikambandika kichwani. Nilipobandika tu ule mkono, pepo likalipuka. Akalipuka mapepo yule mama. Mapepo yakaanza kufanya vurugu pale, nikamwombea, nikamwombea. Baadaye alipotoka, kwa sababu alipokuja alikuwa amekuja ameletwa pale na taxi, hatembei, anashikiliwa. Baada ya yale maombi, lile pepo lilipotoka, akanyanyuka yeye mwenyewe. Ndugu zake wakaanza kushangaa. Watu wote wakaanza kushangaa. Ameondoka pale anatembea yeye mwenyewe. Sio kama amebebwa, no, anatembea yeye mwenyewe. Wiki iliyofuata ninakwenda pale, mtumishi ananiambia, Gideon, unamuona, unamkumbuka yule uliyemwombea wiki iliyopita? Nikamwambia simkumbuki. Sababu alikuwa vile vidonda vimekauka, vimenyauka. Unafahamu mtu akiwa na tete kwanga, alafu akaanza kupona, sio? Vile vidonda design ile. Sasa ndio alikuwa kama ana mabakabaka kama chui mwili mzima. Lakini vidonda vimefanyaje? Vimekauka. Sasa yule anaenda hospitali anapima, anaambia yuko negative. Why? Sababu ile roho ilikopo mule ndani yake sio roho ya sio kitu ambacho nyinyi mnakijua, ni spirit ambayo imejifunua kwake kwenye eneo la HIV. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima ufahamu kwamba Yesu Kristo amefanya nini pale msalabani, na wewe una haki gani kwa ile kazi ya Yesu Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio ufahamu ambao Wakristo wengi hatunao. Wakristo wengi hatuna huo ufahamu. Tumekubali kwamba tunapokuwa tuna magonjwa, tunaumwa magonjwa mbalimbali, tumekubali kwamba shetani afanye hivyo, alafu hatuna maarifa ya kusema no, huu ugonjwa ninaweza nikaukataa ukatoka kwangu. Kwa hiyo, na ndio maana hapa unakuta kuna muda ninaombea watu alafu namwambia sasa nenda hospitali. Kwa nini namwambia aende hospitali? Kwa sababu vipo vitu ambavyo hospitali ataponywa navyo. Niseme kitu kimoja, sometimes unaweza ukamwambia mtu kama kuna spirit, ile spirit inatoka, lakini inabakiza nini? Makovu. Inabakiza nini? Makovu. Yale makovu nitaita makovu kwa sababu sina lugha nyingine ya kuita. Nitaita makovu kwa sababu gani? Yale makovu ndio nakwambia nenda hospitali. Ukienda kule wakikupa JV, yale makovu yanakauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini chanzo cha ule ugonjwa kimeshafanyaje? Kimeshaondoka. Na ndio maana nakuombea, alafu nakwambia sasa nenda hospitali. Na kuna muda mwingine nitakwambia kabla uende hospitali njoo kwanza tufanye maombi. Kuna watu hapa ilikuwa wafanyie operation. Lakini zile operation sio operation, yani sio kama ni operation, hapana. Ni vitu ambavyo vimewekwa ndani yao. Ameenda hospitali, wamepimwa, ameonekana ana ugonjwa, na ule ugonjwa anatakiwa kufanywa nini? Operation. Sasa anakuja hapa anamwambia no, kabla uende kwenye operation njoo nikuombee kwanza. Ninapomwombea, anapokwenda kule anamwambia mbona hiki kitu hakipo tena? Huna haja ya nini? Ya operation. Madaktari wanashangaa. Kwa nini wanashangaa? Kwa sababu ule ugonjwa sio ugonjwa kama ugonjwa walivyouona wao kwenye microscope zao. Ni ugonjwa ambao umepandwa, ni kitu cha rohoni kimepandwa, kimefanyika kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo unamwombea mtu, ile operation inakuwa cancel. Unamwambia wewe hutakiwi tena nini kufanyia operation. Ule ugonjwa haupo, labda tulipima vibaya. Wanaanza kushangaa. Why? Kwa sababu haikuwa kwa ufahamu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haya maarifa wa Kristo lazima tuwe nayo. Ndio maana nawashauri, kuna muda kabla uende hospitali fanya maombi kwanza. Fanya nini? Sababu kuna watu wamepewa wrong prescription. Yaani unaenda hospitali unaambiwa unaumwa kichwa, lakini wewe huumwi kichwa. Unaenda kule unaambiwa unaumwa ugonjwa, tena ule ugonjwa ukitajiwa unapata pressure hapo hapo. Unaenda hospitali unamwambia daktari, ni hapa panauma, naona pamevimba. Ukienda tu anakuambia hiyo ni cancer. Hivi ukiambia hiyo ni cancer unajisikiaje? Yaani akili yako ya kwanza itafanya nini? Lakini wanakuweka, na siku hizi kila kitu ni operation. Kwa sababu mahospitali yamegeuza operation kama dili. Mnanielewa watu wa Mungu? Sasa tuwe na maarifa ya Mungu. Haleluya. Yaani sasa hivi kila kitu utakacho, yaani hata ukienda na ukucha ambao si umefanyaje, unaambia ukucha lazima ukufanyie operation. Why? Kwa sababu operation inawaingizia pesa nyingi. Na ndivyo ilivyo. Lakini sio kila kitu unatakiwa ufanyie operation. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama yule pale, wewe walikwambia nini hospitali? Njoo hapa.
Au huyu hapa yuko karibu, njoo. Mpe mic huyu kijana. Mpe mic Michael. Wakati mke wako mjamzito, njoo hapa mbele. Wakati mke wako mjamzito, daktari aliwaambia ni nini kinatakiwa kufanyika?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi mke wangu akiwa mjamzito, kwamba tulienda Bochi.
Yeah.
Tulipofika Bochi, kwamba siku zote miezi yote 9 tunahudhuria pale. Tukifanya vipimo tunaambiwa kwamba mtoto yuko vizuri, hana shida yoyote.
Mtoto yuko vizuri, hana shida siku zote.
Yoyote. Sasa last time, mara ya mwisho kabisa tumefika pale, kuna kwanza yule daktari ambaye tunamuonaga kila siku, siku hiyo hakuwepo. Kwa hiyo mke wangu akanishauri, kwa hiyo turudi. Nikamwambia sasa tushafika mpaka sasa hivi hapa Bochi, afu tena turudi. Kwa nini tu tusimwangalie mtoto amekaa vipi? Akasema basi anyway. Tukajaribu kumtafuta daktari mwingine pale bingwa kwa masuala ya magonjwa ya wanawake au masuala ya ujauzito. Akatuambia kwamba mtoto amevingishwa na kitovu, kwamba hataweza kutoka vizuri. Kwa hiyo lazima afanyiwe operation. Sasa tukajaribu kumuuliza daktari, mbona siku zote hamkutuambia afu leo mara ya mwisho mnaweza kutuambia kitu kama hichi? Kwa kweli tulichanganyikiwa kwa muda ule. Kwa hiyo sasa tukajaribu kuitana mimi na mke wangu, tukawa nje. Tukawa tunafikiria. Tena yule daktari akatuhimiza, hebu fanyeni dakika 3 tu, nina dakika 3 tu leo, hamtaweza kuniona tena.
Ngoja kwanza. Unaelewa maana ya kuambiwa dakika 3? Sababu hapo tayari wamesha panic. Wamesha veje? Wamesha panic. Ukisha panic hapo daktari anakuambia hivyo, utaacha kufanya kweli ndani ya dakika 3. Sasa hata hiyo operation ina maana ataifanya ndani ya dakika 3. Sio kweli. Ni ile pressure inayotaka kuwapa ili mfanyeje? Muende mkatoe majibu. Endelea kusema. Anasema nini?
Tulivyojaribu kukaa chini kwanza tukaanza kuulizana, tukajaribu kumpigia Pastor Gideon angalau atupatie angalau ushauri mawili matatu. Tukajaribu kumpigia tena Pastor, tukiwa hapo hapo nje tukasema daktari, acha tukae chini kwanza tu discuss mimi na mke wangu kwamba ili sawa tumeliafiki au la. Akajaribu kumpigia Pastor Gideon, akajaribu kutupa ushauri kwamba ni vizuri mjaribu kwenda angalau hospitali nyingine, mjilizishe kwa kitu labda huyo daktari alichowaambia. Sema anyway. Sasa yule tena daktari akiwa ndani akajaribu kumtuma nesi wake. Yaani akatupa kama force, yani commanding force, yani akawa anatuamrisha vipi muda unakwenda.
Dakika 3 tayari.
Akatuambia muda unakwenda. Yaani kama huyu daktari tena ndo daktari bingwa kabisa hapa masuala ya upasuaji, masuala ya operation, hamtamweza kumpata tena kwa muda ule. Kwa hiyo sisi
Hebu mlete huyo mtoto, maana watu wanaweza wasielewe mtoto yupi anayezungumziwa hapa. Endelea.
kwa hiyo sasa sisi tukiwa pale nje tukajaribu tukasema acha tujaribu tuende hospitali nyingine. Kwa gari tukajaribu kwenda Masana. Tukifika Masana, daktari wa kule akatuambia mbona mmetoka hospitali kubwa sana na mmekuja huko hospitali ndogo sana, kuna shida gani? Akamwambia sisi hatuna shida, sisi tunataka tu tumwangalie mtoto hali yake vipi. Na muda ulikuwa ushaenda takriban kama wiki 42 au wiki 43. Muda ulikuwa ushaenda. Sasa akasema wiki zimeshaenda, lakini sasa mbona mmekuja hapa, mmetoka kwenye hospitali kubwa sana. Siku ya siku yule daktari akasema mtoto hana shida yoyote, nyie hana shida yoyote, nyie nendeni, lakini sema tu ikishafikia wiki moja mbeleni ndipo mje tena mpime hivyo. Sasa hiyo siku tumeenda nyumbani na bado hatukawa hatujalizika tena na yale matokeo. Tukajaribu kutafuta tena hospitali nyingine zaidi. Lakini kabla hapo tulianza kumfikishia Pastor Gideon kwamba mtoto tumeambiwa hana shida yoyote na kitovu akijamvingilisha. Sasa tukajaribu tena kwenda hospitali nyingine tena ambayo inaitwa Sanitize.
Wababa tunasahaugi majina siku zote.
Sanitas.
Sasa tulipofika kule tena yule daktari akasema kwani kuna shida gani, mbona nimefika tena huku? Akasema sisi tunataka tumwangalie mtoto ana shida gani. Nimetoka hospitali gani? Tukampa vile vipimo vyetu vya Bochi, akasema sawa anyway. Lakini hii sio kwamba mtoto anawezekana akampelekea mpaka akafanywa operation. Kwa hiyo tena mke wangu akaingia tena akafanya vipimo vizuri, akaniambia mbona asilimia nyingi, 90% watoto jinsi wanavyokuwa kwenye circulation ile ya uzazi huwa wanaenda hivi enda Mpaka kitovu saa nyingine kweli kinawezekana kikaingia, lakini mbona hiyo sio source kabisa ya kumfanyia mtu operation, ni kitu cha kawaida tu, na watoto wengi 90% ndivyo wanavyokuwa. Sasa siku ya siku kasema basi hamna shida, acha tusikilizie hiyo siku tu. Akasema kama vipi nyinyi mnaona vipi? Sasa akajua kwamba sisi tuna force masuala ya operation. Akasema hapana. Kafika nyumbani siku ya siku, basi mke wangu alipojisikia hali ya tofauti, tukaenda tena Masana, kwa sababu Bochi sasa tukawa hatuna imani nayo. Tukaenda Masana na mke wangu, nashukuru Mungu alijifungua salama bila operation.
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa umemwona huyu mtoto huyu? Bonge la handsome yani. Rafiki yangu angekuoperate wewe ungecheza. Sasa mmeelewa, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Mungu awafadhili sana. Mmeelewa sasa ambacho nilikuwa nawajaribu kuwafundisha eh? Kwa hiyo maombi ni ya muhimu sana. Sawa eh? Maombi ni ya muhimu sana. Na sometimes hawa madaktari kuna hizi spirit zinaweza zikawa waka operate under the influence of a spirit. Unaweza usielewe ninachowaambia hapa. Kuna siku moja nilishakwenda kufundisha madaktari sehemu fulani pale hospitali kubwa sana pale mjini. Iko karibu na bahari hivi. Waliniita kwa sababu walikuwa kuna muda wanapata cases watu wanakufa hapo hawaelewi. Mmoja akamwambia kwa nini tusiite mtumishi aje atufundishe? Nikaenda pale nikawafundisha, walishangaa. Kila ninachowaambia wanasema ni kweli. Ni kweli. Kumbe yani inakuwa yes. Kwa kutokea pale wakawa wanajua kumbe wanatakiwa wao wenyewe pia wawe waombaji. Sababu kuna kesi nyingine itakuja kwako wewe kama daktari, utaiatendi ukifikiri vile unavyoiatendi ni sawa, kumbe ile kesi ina spiritual aspect ndani yake. Sasa wewe hujui spiritual aspect ndani yake, unadili na medical aspect. Unapodili na medical aspect, ile spiritual aspect inafanya kazi, mtu anakufa. Anakufa mikononi mwako, wenye huyo marehemu wanakuja wanakushtaki wewe. Wanasema wewe ndio umeua ndugu yetu. Lakini wewe uko umeelewa ile spiritual nini aspect. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna rafiki yangu mimi mmoja alikuwa na watoto mapacha. Akaenda hospitali moja kubwa sana. Pacha mmoja alikuwa anaumwa. Kwa hiyo akaenda nao wote wawili. Sasa wakati daktari anataka kumchoma yule pacha mmoja sindano, akasikia yeye sasa akasikia sauti inamwambia, mwambie huyo daktari asimchome huyo mtoto hiyo sindano. Huyo mtoto hapaswi kuchoma sindano. Akaisikia mara ya kwanza akaipuuzia, akasema lakini huyu si daktari anajua sana. Baadaye akasikia tena, akamwambia daktari sasa ameshaweka sindano, dawa iko kule tayari. Akamwambia daktari, naomba usimchome huyu mtoto wangu sindano, naomba umwache. Anasema daktari alikuwa mkali sana, alikuwa mbogo, alikasirika, akasema kwa nini unanifundisha kazi yangu? Hii ni kazi yangu mimi profession yangu nimesomea tu. Akamwambia usimchome mtoto wangu hiyo sindano. Daktari akasema niache. Huwezi kuamini kilichotokea. Daktari amechukua ile sindano, wakati anamchoma mtoto, anapomalizia ile dawa, yule mtoto alinyooka pap, alafu akatulia. Akamwambia daktari, umeua mtoto wangu. Sababu alikuwa anaona, akamwambia daktari, umeua mtoto wangu. Daktari ndio anashtuka, huyu mtoto alivyojinyosha alafu akalegea, daktari anashtuka. Kushtuka anajaribu kumresuscitate, kumwamsha tena, mtoto alishaenda. Akamwambia umeua mtoto wangu. Just like that. Daktari alienda kwa yule rafiki yangu Alex, akamshika miguu akalia, alipiga kelele ambayo madaktari walitoka huko kwenye ward, manesi wakakimbia wote pale. Kufika pale analia, anamwambia naomba unisamehe. Kesi kama hiyo unaweza kufikiri ni kaua kweli. No, kuna vitu vingine viko kiroho. Kwa nini alikuwa anasikia mwambie daktari asichome sindano? Sasa tunapozungumza habari ya magonjwa, lazima muelewe, sio kila magonjwa ni magonjwa ambayo yanatokana tu ya sababu za kibiolojia. Yapo magonjwa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maombi ni ya kukupa wewe ufahamu na maarifa. Nimesema kwamba una fungu lako katika kila uponyaji aliyofanya Yesu katika Biblia. Na kama ni ugonjwa wa kawaida wa malaria wa nini, ukinywa dawa unapona. Hizo dawa pia lazima ufahamu Mungu ameweka maarifa ndani ya wanadamu ili waweze kutengeneza dawa zenye kuwaponya wengine. Kuna mengine hayahitaji maombi, kuna mengine ni pure medical, ni pure science. You do science unapata healing. Lakini kuna mengine yako halfway ni science, halfway ni spiritual. Hayo ndio yanawachanganyaga watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unakuta kuna mwanamke ana bleed, ana bleed, ana overbleed. Anakwambia mimi na bleed huu mwezi wa 4. Nimetumia dawa zote mtumishi, hazifanyi kazi. Alafu unamuombea, kesho anakwambia imekata. Ni nini kimetokea pale? Haleluya. Na ndio pale unakuja kugundua kwamba mume wake alikuwa na nyumba ndogo. Ile nyumba ndogo ili mmiliki mume wako wewe lazima una bleed siku zote. Sasa ukibleed siku zote, yule jamaa anafanyaje? Lazima akadumu kwa kidumu. Akadumu wapi? Kwa kidumu. Ataenda atadumu kwa kidumu mpaka utakapopona. Anapodumu kwa kidumu maana yake nini? Sasa ndio pale anakuja tunambandika mikono, lile gonjwa lilowekewa linafanyaje? Lile pepo linalomfanya ableed siku miezi 4 linaondoka. Likiondoka amepona. Akipona sasa utaendelea kubaki kwa kidumu. Utarudi nyumbani kwako. Na ndio maana kuna yule mwanamke alikuwa anatokwa na damu miaka mingapi? Miaka 12. Unafikiri yule mwanamke ile damu ilikuwa ni ya kawaida? Ametibiwa, amemaliza kila kitu, mpaka fedha ameuza kila kitu. Manake shetani alitaka amfilisi. Na ndio maana kuna watu wanauma magonjwa hayaponi, wanauza gari ili ajitibu, anauza nyumba ili ajitibu, anauza mpaka atakapomaliza kila kitu. Akimaliza anamuua kabisa. Sasa nasema haya yote ili uweze kuelewa ni nini tunapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukasema katika haya maombi, Mungu arejeshe afya yako, akulinde na kukupa uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Arejeshe nini? Afya. Kuna watu ni wadhaifu, wadhaifu siku zote wao wadhaifu. Hapana. Hebu tafuta maombi. Kuna dada mmoja nilikuwa naongea naye jana, rafiki yangu, tunataniana sana. Akaniambia mimi sina mtoto. Nikamwambia haiwezekani, kwa nini huna mtoto? Akasema basi tu. Nikamwambia kwa nini, njoo tufanye maombi. Taangalia. Taangalia. Maombi, kwani unaombea watu wewe? Unajua mimi huko mtaani nakuaga vile nilivyo. Wananonaga chakalamu kweli yani. Sasa wewe unaombeaga watu kwani? Nikamwambia njoo nikuombee utapata mtoto. Wewe uniombee mimi nipate, nikamwambia utapata mtoto. Ananifanyia hivyo, taangalia. Taangalia. Kwa hiyo mambo mengine tunaanza kuongea mambo mengine. Kashatoka hapo. Nikamwangalia nikasema muda utafika tu. Nikamuuliza ushaenda kwa mganga kutafuta mtoto? Akasema bado sijaenda. Nikamwambia usubiri bado kidogo tu utaenda. Kwa hiyo yeye anaweza kafikiri ni nini, sio anajua yeye. Sasa ninachotaka kusema ni Mungu arejeshe afya yako, arejeshe afya ya wazazi wako, marafiki zako, kwa sababu marafiki zako wanapokuwa na afya njema mtaomba pamoja. Haleluya. Mtafanya biashara pamoja. Sawa? Kuna vitu mtavifanya pamoja. Utamuita aje akusaidie, atakuja atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vipi siku moja tunaamka hapa, yule mpiga kinanda pale anaumwa, huyu bwana leka hapo ametoa macho hapo anaumwa, huyu hapa anaumwa. Hivi vyombo vitapigwa? Vitapigwa? Utajaribu kwenda kukaa pale Michael. Sasa labda mimi nijaribu kupiga ngoma. Ukikaa ukipiga tuambie Michael tafadhali unatutoa katika uwepo. Kwa sababu sio field yako. Kwa nini tusiombee watu wa namna hiyo? Sasa kuna kitu kimoja nataka tukiangalie. Naomba fungua Zaburi 42. Naomba uwe na ile karatasi kwa sababu mistari mingi nitaitoa pale, alafu baadaye tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 42:5. Anasema nini kwenye ile Zaburi?
Nafsi yangu kwa na kufadhaika ndani yangu, umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye wangu.
Rudia tena.
Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Kwa nini anaizungumzisha nafsi yake? Kwa nini anazungumzisha nafsi yake? Iko hivi.
Kuna wanadamu tuna vitu vitatu, sawa eh? Tuna mwili, tuna roho, alafu tuna nini? Tuna nafsi. Sasa huyu nafsi ndio mtu mwenyewe, sio? Sasa unapokuwa unaumwa, kuna magonjwa ambayo utaumwa kwenye mwili, alafu nafsi itataabika sana. Nafsi itafanyeje? Itataabika sana, kwa sababu nafsi ndio mtu mwenyewe. Katika nafsi kuna vitu ambavyo viko hapa pamoja na nini? Na fikra. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa. Tunapozungumza process ya ugonjwa kwenye mwili wa mwanadamu, kuna vitu ambavyo lazima tuvielewe kwenye huo mwili wa mwanadamu na hiyo nafsi. Tunaposema nafsi ya mwanadamu inahangaika, nafsi ya mwanadamu sijui inafanyeje. Kuna namna lazima tuelewe vitu ambavyo vinahusika wewe unapokuwa unaumwa, mwili wako unapokuwa hauwezi, vitu gani ambavyo vinatokea, vitu gani ambavyo vinaathirika katika mwili wako. Kwa habari ya nini? Kwa habari ya afya yako. Vipo vitu ambavyo vinahusika, viko vitu ambavyo vinaumia pamoja na mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa unaumwa, baadhi ya magonjwa utakapoumwa yata affect mfumo wako na uwezo wako wa kufanyeje, wa kufikiri pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwili ndio ambao unapokea sehemu kubwa ya magonjwa, lakini kuna magonjwa ambayo yanatokea ndani ya mtu. Kwa mfano, kuna muda unaweza ukawa umejeruhiwa, mtu amekutendea jambo baya, ukaanza kuwaza, unawaza mpaka unaumwa. Na ndio maana kuna watu wanapataga vidonda vya tumbo. Ukipata vidonda vya tumbo, ukienda hospitali daktari, kuna swali moja analipendaga sana kuuliza. Anamuuliza, uwaga unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema huwa unawaza nini? Sasa lile neno huwa unawaza nini, maana yake ni nini? Maana yake kwamba mawazo yako yanapeleka vitu fulani kwenye mwili wako ambavyo mwishowe vinaathiri mfumo na utendaji wa nini? Wa mwili wako, na ndio maana unaumwa. Kuna chemicals zinaachiliwa, zile chemicals zinapoachiliwa zinakwenda zinaathiri mfumo wako, zinaathiri system ya mwili wako. Zinapoathiri system ya mwili wako, unaugua vidonda vya nini? Vya tumbo. Sasa haya ni mambo ambayo tutakwenda kujifunza. Mungu tunaomba aturejeshe. Sasa kuna Mathayo ile 8:17. Nataka tuangalie Yesu amefanya mambo gani kuhusiana na afya yako. Yesu amefanya mambo gani kuhusiana na magonjwa ambayo yanaweza yakakupiga leo. Mathayo 8 mstari ule wa 17. Naomba usome.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Rudia tena.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya.
Hebu anza ule mstari wa 14. Anza mstari wa 14.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa.
Hawezi nini? Huyu ni mama wa nani? Mama wa Petro anaumwa nini? Sasa Biblia inaposema homa inaficha vitu vingi ndani ya homa. Ndio maana kuna Waswahili anaweza kawa anaumwa typhoid anasema anaumwa homa. Anaweza kawa anaumwa kichwa anasema anaumwa homa. Neno homa limebeba type tofauti tofauti za magonjwa. Anaumwa nini? Rudia tena hapo.
Hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamuona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani hawezi homa.
Okay, huyu ni mama wa mke wa nani? Sasa mke wa Petro, wife wa nani? Wa Petro. Sorry. Petro mke wake anaumwa. Mkwewe anaumwa. Sawa. Kwa hiyo Petro ana mke, huyu mke ana mama ambaye anafanyeje? Kwa katika familia ya Petro kuna mgonjwa anaitwa nani? Mama mkwe. Anasema hawezi, amefanyeje? Soma.
Akamgusa mkono, homa ikamwacha.
Homa ikamwacha. Alafu
naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo.
Sasa ngoja. Huyu mama wakati anaumwa aliweza kutumika? Aliweza kutumika? Wakati anaumwa huyu mama aliweza kufanya chochote? Alikuwa amelala. Lakini wakati huyu mama anaumwa, mkwe wa Petro alikuwa anafanyaje? Muda wake mwingi alikuwa anafanyaje? Kwa katika hiyo nyumba kiutendaji, lazima utendaji wa hiyo familia umefanyaje? Umepungua, umeathirika kwa sababu kuna mtu anaumwa. Sasa akiwa anaumwa mama mkwe, mimi mama mkwe wangu akiwa anaumwa akaja nyumbani kwangu, attention nitakayompa, maana yake lazima nipunguze muda wangu nimpe nani? Mama mkwe. Mama mkwe ni mtu mkubwa sana anapokuja kwenye nyumba yako. Ingawa kuna wengine hapa mama mkwe ni kama paka na panya. Au baba mkwe, baba wako hatunaga matatizo sana. Na mimi nitaenda kuwa baba mkwe siku moja. Hatunaga shida sana. Shida wa mama wakwe. Mimi hapa katika huduma nakutanaga na watu wengi walioolewa, kelele zao, shida zao ni mama wakwe. Mama wakwe sio na matatizo gani? Sasa mama mkwe wa Petro anaumwa, hawezi. Ina maana katika nyumba ya Petro utendaji wao umepungua. Na ndio maana anasema Yesu alipomgusa, alipomshika mkono, ile homa ikafanyaje? Ikamwacha. Ilipomwacha nini kikatokea? Yule mama akaamka akawatumikia. Sasa imagine kwenye nyumba yenu mna mgonjwa wa muda mrefu, nini kinatokea? Kuna muda mnapanga, basi wewe baki, mimi niende kule. Anasema baki wewe, mimi nitakuja kukuchukulia shift baadaye. Yaani mnakuwa lazima mgombane. Kuna muda mtakuta mnafanyaje? Mnagombana kwa sababu mmoja anafanyaje? Anaumwa. Anaweza kawa ni mama yako anaumwa, anaweza kawa ni baba yako anaumwa. Inafika muda mnapanga muda, unasema wewe hutaki kumgusa mama, sio kama hataki, no, ana shughuli za kufanya, sababu mama huyu anahitaji hela. Hela mnatoa wapi? Lazima mmoja aende chakalika alete hela. Akienda kuchakalika anasema hapana, wewe unategea kumtunza nani? Mama. Kwa hiyo nyumba inakuwa imevurugika, na ndio shetani anafurahi sana. Anasema nimewapata, kwa sababu mama anapoumwa au baba anapoumwa, mtakapokuwa mnagombana katika kumhudumia yule mtu, shetani anataka nini? Advantage. Mtaomba saa ngapi? Mtaomba saa ngapi watu muda wote mmenuniana? Saa ngapi mnaenda kuomba baba, baba katika jina la Yesu? Saa ngapi unaenda kusema baba katika jina la Yesu? Maana yake ni nini? Huyu mama alipopona, homa ilipomwacha, akainuka akawatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushawahi kwenda kwenye nyumba alafu mama mwenye nyumba akamwambia siku zote ukienda pale anakupikia vyakula vizuri vizuri yani. Alafu sikio umeenda anakuambia mwanangu leo naumwa. Yaani leo kula tu hayo maandazi. Maana yake nini? Ule mlo wako umeathirika tayari. Kwa sababu gani? Yeye anayekuandalia anafanyaje? Anaumwa. Kwa hiyo watoto wasipoombea baba zao, mimi naweza nikawa ndio nawapeleka bichi kuogelea. Sikiwe naumwa. Wataenda bichi. Kwa kuna umuhimu sana wa kufanya haya maombi. Kwa sababu gani? Haya maombi yanatusaidia sisi na kufanya mambo yetu mengine yote yawe nini? Yawe sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Rudia tena kusoma hiyo, endelea kusoma hapo kwenye 10 na ngapi? Endelea.
16. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo. Akawatoa pepo kwa neno lake.
Akawatoa pepo kwa nini? Lakini hawa watu nafikiri walikuwa na mapepo tu. Hapana, walikuwa na magonjwa pia ndani yao. Haleluya. Alafu anasema nini?
Akawaponya wote waliokuwa hawawezi.
Akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Kwa hiyo wapo walikuwa na mapepo, alafu wapo waliokuwa wafanyeje? Hawawezi. Sasa mama yake na Petro, Yesu anasema alifanyeje? Alifanyeje hapo? Neno gani linatumika hapo? Akamgusa mkono. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa nini? Mguso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata wewe unapoomba, mwambie Yesu, ninaomba mguso wangu eneo linalouma. Katika ule ugonjwa wako mwambie Yesu, ninaomba uniguse hapa, niguse pale, pale panapoumwa. Ama mguse mamangu kwenye miguu yake imevimba. Mguse fulani, mguse. Mguso wa Yesu una uwezo kuondoa nini? Homa. Sasa Yesu anaweza kumgusa mtu kupitia mtumishi. Hello. Hello. Kuna muda sio lazima awepo nani? Mtumishi. Kuna muda Yesu hahitaji mtumishi. Kuna muda anaweza kutumia nani? Mtumishi. Kwa kuna muda ambao mtumishi hayupo, una haki ya kumwambia Yesu, ninaomba uniguse. Kama ulivyomgusa mama yake na Petro akapokea uponyaji, mama mkwe wake na Petro akapokea uponyaji, na mimi ninaomba uniguse.
Bado Yesu anaweza kukufanyia. Sababu ule uwezo wa Yesu wa kugusa na kuponya haujaondoka, upo mpaka leo. Haleluya. Unatakiwa uamini na unatakiwa ufanye hilo jambo, alafu uone matokeo yake. Kwa akaletewa watu walikuwa na mapepo, wale wakiwa na mapepo, hivi tutaenda kwenye nyumba zao kuongea nao? Imagine yani shosi yako ambaye ndio mnaongeaga kweli, sikio umeenda pale anaact kipepo. Hivi mtaongea? Mtafanya mazungumzo yoyote? Huwezi kufanya naye mazungumzo yoyote. Kwa nini huwezi kufanya naye mazungumzo yoyote? Kwa sababu he is not in the state, he is a normal state. Hayuko katika hali yake ya kawaida. Ila lile pepo likitoka, na ndio maana Yesu alitoa mapepo, alafu ile alitoa pepo akaenda kanisani. Baba tunakutukuza. Pepo limefanyaje? Lakini lile pepo lingalimo ndani yake, angeweza kufanya hicho kitu. Ila sasa hivi kuna wengine mmekaa, hata wengine hapa mmekaa sasa hivi hapa mmetulia. Kuna tupepo tumo ndani yenu. Simama tupige makofi, na wenyewe tunapiga makofi. Why? Kuna wengine mmekaa hapa sasa hivi, humu kwenye miili yenu yupo babu yako kakaa. Yuko bibi yako kakaa. Kuna aina fulani ya maroho yamo humu, yametulia tu. Unaenda kanisani. Sasa hapa leo lazima tutayakurupusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama ndio hayo yanayokuletea magonjwa, ya kurupusha kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Na ndio maana akapelekewa Yesu walio na mapepo na walio hawawezi. Walio hawawezi maana yake nini? Walikuwa na magonjwa, walikuwa na udhaifu ambao hauwapi wao kufanya kitu chochote. Sio kila ugonjwa utaumwa utasema ni ugonjwa. Endelea kusoma, anasema nini?
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Huyo ni nani? Nabii Isaya alisema hilo neno, alimtabiria nani? Alimtabiria nani? Akafanya huo utabiri umebeba vitu vingapi? Cha kwanza kufanyaje? Hebu naomba wote twende tusome hicho kipengele. Fungua Biblia yako, twende hapo wote, wote, all of us. All of us. All of us. Tutakwenda kusoma ile 17. 1 2 3 kanisa.
Ili litimie lile neno Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Aha. Umeelewa eh? Sema mwenyewe Yesu alitoa udhaifu wangu na kuchukua magonjwa yangu.
Alitwaa udhaifu wangu na kuyachukua magonjwa yangu.
Hiyo ni kazi aliyofanya nani?
Yesu.
Unaielewa kazi aliyofanya Yesu kama hiyo aliifanya kwa ajili yako na mimi? Do you understand that? Eh? Unafahamu hicho ndio kitu ambacho amekifanya Yesu. Sasa unachohitaji wewe ni kuamini, kukiri. Yaani kukiri kazi ya Yesu kwamba wewe Yesu ulishachukua hiki kitu. Ulishatoa madhaifu yangu na magonjwa yangu. Na maana sema kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Tumepona. Kwa kama una ugonjwa wowote ambao asili ya huo ugonjwa ni spirit, ni kuzimu, ni mapepo, ni mashetani, ni majini, ni mizimu, ikitoka huo ugonjwa unafanyaje? Unaondoka. Mnamkumbuka yule dada alitoa ushuhuda hapa siku moja, sio? Sasa miguu ilikuwa inawaka nini? Moto. Zile ni spirits zimeweka kwenye miguu kumtesa tu. Zilipotoka miguu haiumi tena nini? Haiwaki tena nini? Moto. Kwa sababu gani? Amepokea nini? Uponyaji. Kwa hiyo kataa magonjwa ya kupandikizwa, yataje kwa nini? Kwa majina yake. Yataje kwa nini? Kwa majina yake. Ugonjwa unapo, kama ugonjwa ni roho, huo ugonjwa kama umesababishwa ni spiritual attack. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utakapotaja kwa jina lake una mention hiyo spirit. Unajua hapa ndio sehemu ambayo watu wengi hawaelewi. Unapotaja kitu, unapokitaja kama kilivyo, maana yake unakizungumzisha kama ni kitu chenye roho ndani yake, kinasikia. Kinafanyaje? Kinasikia. Hamjawahi kuona mtu anasema, mimi nakutanaga na watu anasema, unamwombea mtu anasema mtumishi, kile kitu kimetoka kwenye miguu sasa hivi kimekuja kwenye kiuno. Ukimwombea tena sasa, kimetoka, kimekuja kwenye mabega. Hicho nakisikia kinatembea kinarudi kwenye tumbo.
Sasa yeye ndo anayekisikia, anakwambia nasikia kinatoka. Ina maana kinakimbia kutoka kwenye bega, kinakuja kujifichia sehemu nyingine. Kinatoka hapo kinaenda kujificha sehemu nyingine. Kuna siku moja akasema kiko sasa hivi kimekimbilia sehemu za siri. Nikamwambia tukiacha hapo hapo. Hapana mtumishi. Maana afu kina vibrate sasa. Anasema hicho kimeenda kukaa. Nikamwambia haya haya na hapo toka. Sasa hicho kinatoka. Sasa kitu kinachotoka, kinachotembea kwenye mwili maana yake ni nini? Kina uwezo wa kufanyaje? Kwa utakapokizungumzisha kitasikia, kitatoka. Kwa hata baadhi ya magonjwa unapoyazungumzisha, unapozungumza nalo kama kitu, vinasikia na vinatoka. Sema tu Wakristo wengi hatuna nini? Maarifa. Mimi kuna muda nilikuwa na kichwa kikiuma na kiambia kichwa nyamaza, sitaki kusikia unauma kwa jina la Yesu. Na kweli kilikuwa kinafanyaje? Ni swala la imani tu. Ni vile ambavyo unatamka na kuamini sometimes. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaombea watu hapa anapona, hapa anamwambia mtumishi, hapa anakuja anamwambia mtumishi mimi tumbo ndo linanisumbua. Tumbo linapona, sasa mtumishi tumbo lakini nasikia kama hapa panawasha hivi. Yaani bado wewe hujaelewa kitu ambacho kimetokea kwenye mwili wako. Yaani Mungu aweze kukuponya tumbo alafu akaacha hapa pameje? Umejiwashisha mwenyewe yani. Kwa sababu una hofu bado ndani yako. Sasa hayo magonjwa lazima uyataje kwa nini? Uyataje kwa nini? Kwa majina. Kwa sababu kama ni magonjwa ambayo yako demonic, ina maana kuna demons ambazo zinaoversee hayo magonjwa. Maana kuna mapepo, mashetani ambayo yanaoversee huo ugonjwa. Kwa utakapotaja ule ugonjwa umetaja nani? Umetaja ile spirit iliyosababisha ule ugonjwa. So when you command it out, it will come out. Paulo njoo. Kwa nini amekuja? Eh? Kwa nini amekuja? Ndio hichi. Kwa sababu kwa nini amesikia? Kwa sababu nimemuita kwa jina lake. Nimemuita kwa jina lake. Nenda kakae. Umeelewa ninachokisema? Yaani kwa nini nasema Paulo njoo anakuja? Anakuja kwa sababu nimemuita kwa jina lake. Kwa hiyo kuna magonjwa lazima uya command by their names. Lazima uya command yatoke kwa majina yake. Sijui niwaelezeje. Yaani katika huu mstari wa mbele mliovaa saa njooni. Njooni tu. Wewe saa yako inaitwa nini? Saa yako imeandikwa jina gani? Eh? Sport. Mchina andikagi majina. Sport. Wewe yako imeandikwa nini? Eh? Rabo. Wewe yako imeandikwa nini? Rabo. Wewe yako imeandikwa nini? Eh? Eh? Apple. Kwa hiyo Apple. Kwa hiyo huyu ya kwake haina nini? Haina jina. Sawa. Huyu ambaye haina jina ndio ile unaumwa lakini hujui unaumwa nini, ndio huyu hapa huyu. Yaani hata wewe Roho Mtakatifu amekuleta hapa, afadhali haina jina ili wewe study case study nzuri. Kwa hiyo unaumwa, yani huwezi kueleza unaumwa kitu gani hasa. Ila mwili wako dhaifu, ndio huyu hapa. Sasa huyu unakemeje roho ikiwepo ya hivyo ambaye hujui kitu chochote? Tutarudi kwako. Ya kwako inaitwa nini? Kwa hiyo kama ni ugonjwa wa huyu na huyu, ugonjwa wao unafanyaje? Unafanana. Wewe ya kwako inaitwa nini? Apple. Kwa ugonjwa wa huyu unaitwa apple. Kwa wakiwa wana command hawa roho zitoke, huyu ataita ile apple toka kwa jina la Yesu, itasikia, itatoka. Hawa na wenyewe kesi yao inafanana, lazima waite kwa kesi za kwao. Sawa sawa. Alafu huyu asiyejulikana huyu, make huyu ndio wale ambao hawajulikani sasa.
Hao ndio unaita fire all over the body. Moto juu ya mwili wangu wote. Vilivyomo unavyovijua na usivyovijua vyote visago vifanyeje? Hizi ni aina za magonjwa. Kwa hiyo you call that thing by its name. Ita kwa jina lake. When we command out, tunasema sema cancer out, give it a name, cancer out, ni cancer itatoka. Hawa wasiojulikana na wenyewe, achilia damu ya Yesu, chochote hicho kitoka, kama ni roho ni nini, vikauke vitoke kwa jina la Yesu. Haleluya. Naomba mkakae. Bwana Yesu asifiwe sana. This is what we do sometimes. And when you do it by faith, it happens. Unapofanya kwa imani inafanyaje? Inatokea, inakuwa. Haleluya. Haleluya. Sasa Yesu, Biblia inatuambia, Isaya alisema mwenyewe aliutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hiyo haki wewe unaifahamu. Kwa hiyo sasa unatakiwa uombe, lakini pia uombe nini? Ulinzi eneo la nini? La afya yako. Sasa ulinzi, ukienda kwa daktari physician, anakwambia vyakula, mlo kamili unaleta ulinzi kwenye nini? Kwenye mwili. Kwa hiyo kula mboga mboga, si nini, matembele, hayo ndio tunakulaga tunapokuwa tumetindikiwa kweli kweli, ndio tunakula. Yaani ndio tunaambiwa inaleta nini? Ulinzi kwenye mwili. Sio? Katika mazingira ya kawaida wewe utataka tu kwanza kupenda matembele. Sema kweli. Yaani mimi kuja kwangu kaniambia nimekuja nyumbani kwako sasa mtumishi. Yaani mimi napenda matembele, kwa hiyo tule matembele. Najua tu huna nyama. Sio kama unayapenda sana. Hebu tuwe ukweli yani. Yaani mimi nikiwa mgeni wako siku Michael, kwa mtumishi, yani hii nyumba tunapenda matembele sisi. Yaani mgeni mkubwa kama mimi nakuja kwenye nyumba yako. Ndio yale madaktari wanatuambia ndio uwe unakula hivyo. Sasa atakwambia kuna vyakula vinavyoleta nini? Ulinzi kwenye mwili wako. Lakini sisi wa rohoni tuna namna nyingine ya ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ulinzi wetu unatokana na nani? Na Mungu. Ni kweli Mungu ametupa vyakula na tukila ile vyakula vinalinda miili yetu, vinatuponya. Sio? Lakini tunao ulinzi mwingine ambao hata tusipo kula hivyo vyakula bado tunakuwa tunafanyaje? Tunalindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mnaelewa? Sababu sio kila mtu ataweza kununua matunda kila siku. Unajua kuna watu wanalindwa tu kwa neema ya Mungu. Yeye akiamka maharage Jumatatu, maharage ugali Jumatatu mpaka Jumapili. Hajawahi tunda. Ukimwambia umekula matunda mara ngapi kwa wiki, anasema mtumishi, tunda. Siku ile nilivyokuja kwako ndo nilikula. Sasa mtu kama huyo ukimwambia alindwe na mboga mboga na matunda, anatoa wapi? Unajua wengine tunalindwa na Mungu tu. Mmeanza kuelewa sasa eh? Kwa sababu tukisema tufuate zile formula za principle za diet, balanced diet, balanced food sio mnaita. Hivi nikwambie, kuna wengi hatuli hivyo. Wewe lini umekula mlo kamili? Okay, lini umekula mboga tatu? Ah, huyu mwahaya huyu, haya wana shida sana. Wewe lini umekula mboga tatu? Yaani mara moja unazila unatonge pale pale pale. Lini? Unakumbuka? Ijumaa zilikuwa nini na nini? Mboga za majani, ehe. Maharage na nini? Kwa kuna mboga tatu za daraja la kwanza. Mboga tatu za daraja ngapi? La kwanza. Hizo ndio tunakulaga wengi. Maharage, mboga za majani na dagaa. Sasa turudi kwako wewe, ulisema umekula kila siku. Daraja la pili ziko ngapi? Ndio hivyo hivyo tunaenda. Aha. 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 Mlenda. Sawa. Na tembele. Kwa hiyo bado uko kwenye daraja la kwanza. Sasa nikisema daraja la kwanza mnanielewa eh? Eh? Ile kawaida yani.
Sasa kuna wale wa daraja la pili sasa wale. Unasogeza hapa kuna kuku, pale kuna samaki. Alafu pale kuna nini? Maini. Mboga za majani inategemeana siku hiyo tunajisikiaje. Mudi imeniambia nini? Sasa sio watu wote tutakula hivyo vyakula. Sasa sisi tusiokula hivyo vyakula tunalindwa na nini? It has to be God only. Lazima awe Mungu peke yake. Lazima awe nani? Ni Mungu peke yake. Wewe wale vichaa wanakula balanced diet saa ngapi? Yeye kula mlo wake yuko kwenye nini? Jalala ndio anaenda kula, anapekua kule yeye. Yule anakula wapi vyakula vya kulinda mwili wake? It has to be God. Hebu tuache viburi. Saa nyingine ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa why can't you appreciate God? Kwa nini usimappreciate huyu Mungu ambaye analinda mwili wako? Mungu aturehemu sana. Mungu aturehemu sana. Mathayo 8. No, twende Luka ile 4:39. Anasema nini pale? Luka 4:39 anasema nini pale?
4:39. Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa, ikamwacha.
Akaikemea ile homa. Sasa kukemea maana yake nini? Akaisemesha kwa ukali. Akaisemesha kwa ukali. Ndio maana kweje? Akaisemesha nini? Sasa wewe ndio uwe na homa. Tunasema sasa twende tu kila homa kemea kila homa ikatoka, homa yoyote ambayo imesababishwa na kazi za kuzimu. Nenda kakemee. Afu iambie tu homa. Homa. Toka basi kwenye mwili wangu. Wewe homa, kwa nini usikii? Juzi ulikuja nikanywa Panadol. Leo nakwambia utoke. Mtumishi ameniambia nikifukuza utatoka. Toka basi. Atoka basi na kungoja utoke. Hivi itakusikiliza? Ye, anasema soma tena, anasema nini hapo?
Akasimama karibu naye, akaikemea ile homa,
Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo. Soma hapo nyuma kidogo. Anasema nini?
akatoka katika sinagogi, akaingia katika nyumba ya Simeon. Naye mkwewe Simeon akasimama karibu naye, akaikemea ile homa.
Akaikemea homa. Akaikemea, akazungumza nayo kama nani? Kama mtu. Akaikemea, toka wewe homa, ninakuamuru. Hivi unaweza kaja hapo kuongea na hiki kiti ukakiambia wewe kiti, wewe kiti, wewe kiti, kwa nini una rangi ya blue? Anajua alichokuwa anakikemea ilikuwa ni nini. Huwezi kukemea kiti ambacho hakina roho, hakina nini, hakina spirit. Ili hiki kiti, ila hiki kiti kinaweza kikavikwa spirit. Ukienda kukikalia ile spirit inafanyaje? Inakuingia. Ila chenyewe kama chenyewe hakina nini. Na ndio maana tunaua mijusi. Juzi kaua mjusi. Alikuwa ananisimulia nimemjusi, nimemuulia mbali. Sababu mijusi kuna muda inavalishwa nini? Roho. Na nikwambie leo ukirudi ukakuta unaoga hivi unamwagia maji kushu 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 kushu. Au ghafla unapojisugua hivi ukakuta mjusi, achana na kila kitu. Mshughulike. Yaani ukiwa bafuni, hey, weka kila kitu nini chini. Mwambie sasa wewe tutaelewana leo. Anza, kwa sababu kwanza nakuchungulia. Ame invade privacy yako. Alafu vipi kama yule mjusi ni mtu? Sasa nakucheki live. Sasa kwa nini usimalizane naye kwanza? Unajua mimi nawaambiaga vitu. Mimi anyway, unajua mimi bwana naombeaga watu. Nimekutana na watu mijusi. Yaani kuna mtu sasa tulienda nyumbani kwake kama mjusi, chumbani kwake akati anaongea na mume wake. Wanasema sisi wanapanga mipango, tukawasikiliza. Mliendeje endeje? Sasa tulienda kama mjusi.
Sasa leo ukiniambia nikiona mjusi mimi atakuwa salama? Anaanzaje kuwa salama? Kwa sababu taarifa zake tayari nina. Hivi hapo ukisikia kuna kibaka maarufu hapa Kinyerezi, huyo kibaka yani huyo afai, alafu ghafla akaingia, mimi niko hapa nimesimama hapa, baba hapo akaingia pale, baba. Alafu nyinyi si mnanitazama hivyo, alafu mimi niko busy kuangalia pale mlangoni hivi, mtaendelea kunitazama mimi? Obviously wote mtasema huyu anaangalia nini? Alafu mnamuona naye muangalia ni nani? Paulo, nitakulaumu sana kwa kufunga huu mlango. Sasa kuna vitu wewe shughulika navyo tu. Harriet alikuwa ananisimulia huyo mjusi wa nyumbani kwake anaenda anakunya sehemu moja tu. Yaani hapeleki kaskazini wala kusini. Yaani akija kinya, siku moja akaenda kamnyea kitandani, kaenda pale juu chwa, akaachia pwa. Amelala na mume wake. Alafu kikishatokea hicho, siku hiyo watakavyoishi na mume wake anajua yeye. Sasa huyu mtu kama huyu kwa experience hii akiona mjusi kweli kesho atamwachia? Wewe mjusi gani anaenda anatua sehemu moja tu? Yaani akitua ukienda ukirudi pale pale. Ah, jamani. Hebu changanya na akili zako. Sisi wengine wacha tuwaue tu. Kama wewe mstaarabu, fuga mijusi yako. Sisi wengine maarifa yetu yameongezeka. Tunapiga tunaua. Sasa hapa anasema akakemea nini? Homa ikafanyaje? Ikamwacha. Aliikemea. Kwa hata wewe tunapofanya leo maombi, kemea hicho kitu ambacho unakijua. Kikemee. Kukemea maana yake nini? Kukiamuru kwa sauti, kwa nguvu, kitoke kikuachie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu, fungua Matendo ya Mitume, tumalizie hapo tutoke.
Kawa babake Pablo,
Anza mstari wa 7. Anasema nini?
karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Pablo. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Pablo alikuwa hawezi homa na kuhara damu. Paulo akaingia kwake akaomba.
Huyo ni babake na nani?
Pablo
Pablo ambaye alikuwa ni nani?
mkuu wa kisiwa,
Mkuu wa nini? Babake anaumwa nini? Homa na kuhara, maana yake alikuwa aidha na typhoid au na ugonjwa fulani wa tumbo.
homa na kuhara.
Alafu anasema nini?
Paulo akaingia kwake akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumpoza.
Akaweka mikono yake juu yake na kumpoza. Maana kuna maneno aliyazungumza pale kwa habari ya ile homa ya tumbo na kuhara. Alafu anasema nini? Amemaliza eh?
Yalipokwisha kutendeka hayo, wengine walokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakapozwa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unaweza ukawa una uwezo kumwombea mtu akapona, lakini tatizo lako hujiamini. Sasa Paulo anakwenda kwenye kisiwa, anakutana na baba wa mkuu wa kisiwa, anafanyaje? Hivi ukimponya baba wa mkuu wa kisiwa, wewe utakuwa mtu wa kawaida? Nini kinaenda kukutokea? Si jina ushatengeneza. Kama makuku utakula wewe, kama kulala utaogelea, kama swimming pool ipo utaenda utaogelea, yaani utakula maraa karibu yote utayala, kwa sababu baba wa mkuu wa kisiwa umemponya, baba wa mkuu wa kisiwa umemponya. Na ndio maana Paulo baada ya hapo akawa favored. Baada ya pale akasema kumbe huyu anaweza, wakaleta na wagonjwa wengine wengi. Sasa nikwambie siku moja, uwe na imani. Siku ukirudi kule kijijini kwenu, sawa, ukasikia mtu anaumwa, ukaenda kumsalimia anaumwa, ingia, sema naomba nimuombee. Najua mnachosema kwenye mioyo yenu. Nasikia sauti zenu. Nalalamika, sasa mtumishi, wewe hujui tu. Unajua vitu vingine ni imani eh? Nenda wewe ingia. Ingia pale, mwambie anaumwa, yuko wapi?
Yuko wapi? Yule pale amelala, nenda pale. Tatizo hujui neno. Sema Bwana Yesu, kama vile Paulo alipomponya babake Pablo, ile homa ikamwacha, na mimi ninamponya huyu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Haya maneno huwezi kuyasema, unaweza, ila hofu yako ni nini? Imani ya kutosha. Imani ya kufanyaje? Imani ya kufanyaje? Inawezekana. Unajua, kwa sababu hujui alichokifanya. Kule tumesoma nini? Yesu alitoa udhaifu wetu na nini? Na magonjwa. Kwa hiyo yule mtu kweli anaweza kawa na roho inamtesa, ukibandika mikono Watson anapona. Hivi akipona wataacha kukukumbuka? Siku nyingine ulivyoenda siku ile walikupa daraja la kwanza. Hivi siku kienda mara ya pili ushafanya tendo la namna hiyo, majogoo ya hiyo nyumba yatapona kweli? Na utafungashiwa na tetea. Kuna muda Mungu anaweza akatuinua kwa vitu kama hivi ninavyovizungumza hapa. Kama mnanielewa. Mimi nilipata kazi kwa sababu ya, ngoja niwasimulie. Nilikuwa sina kazi, nimekaa, mtumishi mmoja akaniambia utapata kazi, naona watu wawili wanaenda kuinterview. Kweli nikaenda nikakuta watu wawili, mmoja mweupe, mmoja mweusi. Sasa yule mweusi alikuwa ni Mzimbabwe, akasema huyu jamaa huyu amesoma sana. Tukimchukua tena naye kule polini, huyu atakaa muda mfupi ataondoka. Yule mweupe akasema hapana, tumchukue bwana, huyu atatufaa sana. Sio hivyo, huyu hawezi kuondoka. Kweli wakabishana, baadaye wakanichukua. Tuliochukua tulikuwa sita, tuliochukua wawili tu, mimi na mwenzangu mmoja. Kwa hiyo mimi wakaniweka head office, yule mwenzangu akampeleka kwenye branch. Sasa muda ukaenda ukapita, yule jamaa alikuwa hajui kama mimi ni mtumishi, alikuwa hajui. Sasa mke wake akaanza kuumwa. Sasa mimi nikasema huyu jamaa ni bosi wangu. Ugonjwa wa mke wake ule sio ugonjwa ule. Huyu ana mapepo yule. Naanzeje? Nikamfuata nikamwambia, bana, huyu mke wako huyu, nenda kwa mtumishi fulani atamuombea atapona. Akanidharau akasema mtumishi hapana, sisi tuna watu wetu bwana. Nikamwambia haya. Kweli akapigika. Mke wake akafika muda anaanza kutoa harufu. Unajua ile harufu kama mtu amekufa mzima lakini anatoa nini? Harufu. Akaniambia naomba, nikamwambia nenda sasa. Nikampa namba akaenda. Alipoenda kwa yule mama tu, alipoingia tu kwenye nyumba yule mama, yale mapepo kwanza yakatulizwa. Akasema umetoka hapa sasa? Tumetoka kwa kule Mufindi, kuna mtu anaitwa Gideon. Sasa mbona yule ndo angemaliza hii kazi? Hii ilikuwa ya yule. Yule anaweza akafanya hivyo. Sasa kweli basi wakaja wote kule. Sasa walipokuja ile mama akaniambia bwana, huyu ni mtumishi, hii kazi na leo ninavyoondoka hapa kwenye nyumba yako kuanzia sasa hivi huyu sasa ni bosi wangu. Kwa nikawa naingia kwenye nyumba ya bosi wangu ninavyotaka. Nikikuta pale misosi napiga yote yani. Nilikuwa na free access yani unajua. Kwa nilikuwa nakula nikifika pale mtumishi kaja. Unajua watumishi. Alafu naenda kwenye nyumba ambazo wanajielewa yani. Unajua kuna mtumishi unaweza kwenda kwenye nyumba nyingine na nyingine. Sasa ilikuwa nikiingia pale yani ni discipline ya hali ya juu. Boss ghafla nimekuwa. Nikifika pale hapo zamani unajua wakati ninakuwa kiroho nilikuwa na vurugu sana. Nikifika pale namwangalia hivi. Sisemi kitu. Wewe umeelewa? Yaani sizungumzi kwa na nasikia. Mimi nimenyamaza. Limetoka. Haya kesho Yule jamaa alikuwa anashinda tu kunipandisha mshahara. Sasa siku moja akaja akaniambia, unajua mtumishi, ngoja nikupe siri ya kwa nini ulipata hii kazi. Yaani leo nimeelewa kwa nini mimi nilikuwa nakutetea wewe. Siku ile ulivyotoka, ulivyokuja, tulivyokufanyia interview. Na in fact haikuwa interview, ilikuwa ni mazungumzo. Anasema Elisha alikuwa anakuogopa wewe. Elisha alikuwa anasema wewe ukipata kazi kule hutakaa. Sababu umesoma huko nje wapi hutakaa.
Mimi nikawa namwambia nikakutetea kweli, lakini sikuwa naelewa kwa nini nakutetea. Kumbe nilikuwa nakutetea vile ili uje uombee mke wangu. Unaweza ukaelewa sasa. Ndio akanisimulia ilivyokuwa mpaka mshahara mpaka kila kitu. Akasema nilikupigania kweli, yani mimi nikakuta nakupigania tu. Sasa matokeo ndio anakuja ananisimulia sasa. Na kweli nilimwombea mke wake mpaka akarikava. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kitu hata wewe unacho ndani yako kipo, ila kimelala, kiamshe. Hebu weka imani ambayo itaweza kukupa kufanya. Tumeelewa na watu wa Mungu? Tumeelewa na watu wa Mungu? Acheni kukimbilia haya mafuta, si chumvi, pilipili. Hiyo hasaidii. Kuna nguvu iko ndani yako, itumie hiyo nguvu. Kuna mamlaka iko ndani yako, itumie hiyo mamlaka. Utaona matokeo yake. Siku moja napita, nikakuta wamemtoa dada mmoja gorofani huko, wamemshika. Nikapita, nikasimama. Nikasema huyo dada anaumwa nini? Akasema ameishiwa tu nguvu, lakini nikimwangalia yule dada ana mapepo, ana spirit ndani yake mule ndani. Sasa wale watu ambao the way walivyokuwa wanachukulia lile jambo, nikawastadi, roho ikaniuma. Nikasema hapa, nikasema ni force tu niende kumwekea mikono. Sio, unajua mambo mengine yanahitaji hekima, eh? Kuna kiburi na hekima. Kwa hiyo ningeforce pale ningekuwa nimetumia nini? Kiburi cha kitu ambacho Mungu amenipa. Lakini nikasema ngoja niache. Mungu atamsaidia huyu dada kwa namna nyingine atapona. Usiogope. Nenda fanya kitu ambacho kipo ndani yako. Amini, amini kazi aliyofanya nani? Yesu Kristo pale msalabani. Demonstrate it. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.